Mambo manne twataka tuzidishe ndani ya Ramadhani. Fastakthiru fihi min arba'i khisali, kithirisheni mambo manne. Haya mambo manne yani fanyeni sana. Akatwambia mambo mawili, la ghina ankuma, mambo mawili turudhuna bihima rabbakum, mwamridhisha Mola wenu kwa mambo hayo mawili. Haya mambo mawili nyinyi mkiyafanya huwa sababu ya kumridhisha Mola wenu. Wa khaslatani, na mambo mawili la ghina ankuma bihima, hamuna budi nayo, mwayahitajia sana nyinyi. Mawili kwa ajili ya kumridhisha Mungu, yani Mungu hufurahi kwa haya mambo mawili. Ni yapi mambo mawili ambayo wanaofurahi Mwenyezi Mungu? Asema tashhaduna an la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu, mushuhudilie la ilaha illa Allah na mulete istighfari. Ndipo pale ukaona sisi tukimaliza kuswali Ramadhani, kila baada ya swala usemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Haya ni mambo mawili Mtume atuambia twamridhisha Mola wetu kwa haya mambo mawili. Tashhaduna an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, mwashtoa shahada, mwamshuhudilia kwamba hakuna mola afaao anayelazimu kuabudiwa kwa haki ila ni yeye, kisha mwamuomba msamaha. Na mambo mawili ambayo kwamba nyinyi hamuna budi nayo, tasaluna rabbakumul janna, mwamuomba Mola wenu pepo, watastaidhunahu minan nar, na mwajilinda kwake yeye na moto. Kisha tukasema baada ya ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata, mwamuomba pepo. Hapa tukisema nasaluka aljannata, manake twakuomba wewe pepo, wa naudhu bika minan nar, na twajilinda kwako wewe na moto. Haya hatuna budi, hakuna budi. Au kuna mtu hataki haitaki pepo, hataki kuepushwa na moto? Sasa atuambia kithirisheni. Na ndio sisi ilikuwa zamani madrasa ukiingia mwanzo ndio wimbo wa taifa unu. Hakuna wale vijana wa zamani waliosoma age yetu ila alikuwa wamehifadhi mpaka yeo wamehifadhi. Salim, umesahau? Unaona, maana yake ilikuwa ni wimbo wa taifa, wimbo wa taifa za madrasa zetu. Ukiingia wewe ashhadu an la ilaha, utasikia haya mashahada, mashahada, ikiitwa mashahada, mmoja akitoa wengine wakipokea, mmoja akitoa wengine leo akiwa ni huyu, kesho atakuwa ni huyu, kila siku ni dori ya mtu. Kisha hadithi nyingine, Nana Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, neno gani ya Rasulullah mimi nilinene sana katika Ramadhani? Akamwambia nena Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tukimaliza tutanena Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya salam. Unaona? Sasa hii ni kama ule mtu akwambie bizari kwenye bizari hueta harufu nzuri kwenye wali, na iliki hueta harufu nzuri. Umuuliza iliki ufaa kutia kwenye mtee? Ufaa. Na bizari nyembamba ufaa? Ufaa. Na nini tena ufaa? Akakwambia sijui na kitu gani ufaa. Sasa hizi zote ufaa, ukizitangamanisha ndo pale huwa pilau, au sio? Sasa hizi ni hadithi tofauti tofauti zimekusanywa, wanazuoni wakatukusanyia wakatuletea kwa pamoja, ikawa twaileta sasa kwa pamoja. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab tub alaina wasamihna. Wajua maana wasamihna, tusamehe. Fima janaina, maana wengine hata hichi kilima hichi hawakiui. Wasamihna fima janaina, tusamehe kwa kila kosa tulolikosea, kwa kila tumo baya tulolituma, ndo maana yake. Kisha tumalizia sasa, ya tawwab tub alaina Waghfir lana waliwalidina ya tawwab, usisamehe tu sisi, sisi tuna na watu wametuzaa pia na wao wasamehe. Kuna maneno tamu kama haya? Kuna watu wakisikia namna hii ukasirika. Sasa tutaimba e Mungu nguvu zetu, ona hii maneno tamu, maneno mazuri, maneno ya raha, maneno huleta burudani katika kifua.